Asante Bwana Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuamka salama asubuhi ya leo. Nilivyolala sikuwa na hakika kuiona siku ya leo. Kibinadamu niliweka mipango na malengo, lakini nilikutegemea wewe kuniamsha salama. Na kushukuru kwa kunipa neema hii. Wema wako bado unaniongoza, na kila sababu ya kukiri ya kwamba wewe ndiye Mwokozi wangu na mlinzi wangu. Nimeiona siku mpya, nami nayapokea mapambazuko ya leo. Napokea baraka ya siku yangu. Napokea wema wako katika siku mpya ulionibarikia. Natambua kwamba jana imepita, tazama leo imekuwa siku mpya. Asubuhi yangu ninaifungua na kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Ee Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupigia ombi langu na kukutazamia. Bwana Mungu, ninakutazamia wewe katika siku yangu ya leo. Ninakuomba Mungu nipatie kibali cha siku ya leo. Nikutanishe na watu sahihi, watu ambao wamebeba hatima yangu. Ninakuomba Mungu nisaidie, niepushe na ajali, niepushe na mikosi. Ninakuomba Mungu ambatane pamoja nami. Naungana nawe unanisikia hapo hapo ulipo, Mungu akutane nawe. Una mahitaji mengi ya siku, unatamani Mungu akusaidie katika hili na lile. Mungu awe pamoja nawe. Na achilia kibali cha asubuhi ya leo. Mungu akutangulie katika kile unaenda kulifanya. Kuna wengine mnaelekea kazini, pokea kibali cha asubuhi ya leo. Kuna mwingine unafanya shughuli za nyumbani, Mungu akusaidie, Mungu akutetee na kutamkia neema Bwana iambatane pamoja nawe. Uko mwingine unanisikia unaelekea shuleni, uko mwingine unaelekea chuoni kwako, uko mwingine unaelekea kwenye majukumu yako ya kila siku, uko mwingine unaelekea hospitali, mwingine unasafiri, Mungu akutane na wewe. Mwingine unaenda kutafuta kazi, unaenda kufanya biashara, Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Asubuhi yako ikawe imebarikiwa, asubuhi yako ikawe ni asubuhi ya utukufu, ukaone wingu la Mungu linaambatana pamoja nawe. Kila nguvu za giza za siku na zikataa, kila mashambulizi, magonjwa, uharibifu wa kila namna na ukemea. Mungu akuongoze, Mungu akusaidie, maana amesema mwenyewe kwenye kitabu cha Zaburi sura 143 na mstari wa 8 ya kwamba utafanya na kusikia, kwa kuwa fadhili zako Bwana asubuhi kila siku zinakuwa ni mpya. Nami nakutegemea wewe Bwana, uniwezeshe, unifungulie njia, uniongoze katika njia nitakayoiendea. Nami naomba Bwana ufungue njia. Baba, fanya wepesi katika hitaji la mtu huyu, kutana na kila hitaji lake kwa jina la Yesu. Wewe Mungu unafunguaga njia, unafanyaga siku kuwa mpya. Baba, naomba fadhili zako zikaambatane na mtu huyu kila atakapoingia na kutoka. Naomba Mungu ukaambatane pamoja naye, ukamwangazie, ukaondoe kila giza, ukaondoe kila uharibifu katika jina la Yesu nakuombea. Pokea kibali. Mungu akufanyikishe katika kila jambo kwa jina la Yesu. Kila uzito na ukataa, kila kazi ya shetani na ikataa. Pokea neema, pokea nuru ya siku ya leo, pokea kibali cha siku ya leo. Neema ya Bwana iambatane pamoja nawe, ukafanyikiwe katika kila jambo. Asubuhi yako imebarikiwa. Pokea nuru, pokea wepesi, pokea afya ya siku, pokea uponyaji wa siku, pokea baraka za siku, pokea majibu yako popote utakapoenda. Mungu akaambatane pamoja nawe. Mipango ya shetani nimeikemea, roho za giza, ajali na uharibifu toka kwa jina la Yesu. Mikosi na nuksi, kukataliwa na kuonewa na kemea. Nguvu za Mungu ziwe juu yako. Pokea ulinzi wa siku ya leo, pokea ulinzi wa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo nimekuombea. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu, amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa, niliomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa baraka kwako. Endelea kunifuatilia zaidi katika vipindi vingine kwa kuingia kwenye YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au andika Maombi Tiba. Ukiandika Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa kuna maombi mengi yatakayokuhudumia, na ukiandika Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa kuna maombi mengi yatakayokuhudumia. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, karibu kwa nambari iliyoandikwa WhatsApp. Ubarikiwe, uwe na asubuhi njema.